Kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho, so ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Tunaelewa kwamba Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako, kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fix, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi, basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde.
Sawa, swali la.
Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha analipa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point 3. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana. And sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive nayo plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu. Rekodi yao nzuri sana. They have a very good record, very good strikers, very good defense. Hawaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli mengi, wana wachezaji very dangerous. So obviously lazima tumejiandaa na kudeal na hivyo vitu vilivyosema hivi. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, siwezi kusema kama itakuwa mechi rahisi, ngumu kama mechi nyingine yote, lakini we are here to fight and we will fight, and after 90 minutes ndio tutajua nani kaibuka na ushindi. So guys, kuna kitu kimoja nataka niongee. Unajua sometimes mimi nawajibu nyinyi kwa sababu maneno mnataka majibu hayo kwenye media. Sisi KMC, sisi Dodoma Jiji, sisi timu ndogo ndogo, we don't get the recognition tuna deserve. All you guys come here is because of Simba and Yanga and maybe Azam. So and all you care about is Simba, Yanga and Azam. Kwa hiyo ningependa sometimes ujio wenu huu sio tu wakati tunacheza na timu fulani na timu fulani, ujio wenu huu uwe na kwa kila timu ipewe same kind of things. Kwa hiyo it just goes to show, of course jumuiya wengi ni wanataka, lakini in order for football kuendelea nchi hii, you guys have to do your job, lakini nyie mnafanya kazi yenu vile vile kama of course maslahi ni muhimu, au kimpelekea editor anasema hii kazi.